Bondia Terence Crawford sasa atapigana na David Avanesyan katika pambano ambalo litapigwa Desemba 10 mwaka huu, na hiyo inakuja baada ya kutofikiwa kwa makubaliano kati yake na bondia Errol Spence Jr. ambao walitakiwa pigana mwishoni mwa mwaka huu. Mashabiki mbalimbali wamekosoa uamuzi wao wa Terence Crawford kwa kupiga chini makubaliano hayo ya pambano lake na Errol Spence Jr., pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu duniani kote, ambalo lilitarajiwa kushuhudia wakali wa uzito wote ambao awali waliripotiwa wangekuwa na pambano hilo. Lakini Terence Crawford anasema kwamba anaweza akafanya makubaliano mapya na Spence Jr. baada ya pambano lake na David, jambo ambalo wengi wanasema kwamba ni jambo la kushangaza. Lakini wengi wanasema kwamba Crawford alikuwa katika mazungumzo ya siri na David miezi kadhaa wakati bado akiwa anazungumza na Spence. Kwa hiyo makubaliano na Spence yalivyoenda kombo, moja kwa moja akamtafuta David na kufanya makubaliano hayo. Ikiwa Crawford angeweka saini kandarasi hiyo ya pambano dhidi ya Spence, basi mapema Novemba pambano hilo lingepigwa. Spence Jr. anatazamiwa kuanzisha pambano lake mwenyewe dhidi ya bondia Eimantas Stanionis, na Crawford kupitia pambano hilo na David anaripotiwa kupata dola zaidi ya milioni 10 kwa pambano hilo ambalo linategemewa kufanyika. Crawford sasa atapigana katika pambano hilo dhidi ya David kwa sababu hakutaka kukaa mwaka mzima bila kucheza ngumi. Crawford pamoja na Spence Jr. hawajapoteza hata pambano moja, wakati Crawford yeye anashikilia mkanda wa WBO huku Spence Jr. akishikilia mkanda wa WBC, WBA na IBF. Hivyo ili kumpata bondia asiyepigwa mpya wa welterweight ni wawili hawa kupigana tu. Lakini ndio hivyo, Terence Crawford na David wameshatia saini kwa ajili ya pambano hilo Desemba 10, pambano ambalo litafanyika mwaka huu. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekifanya bondia Terence Crawford kwa kutia saini mkataba wa kupigana na bondia David Avanesyan? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, au katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika sehemu ya message au to DM katika Facebook au Instagram au Twitter. Tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.